Mchizi ni mlinzi wa geti na madam ndo amemwajiri ili amlinde yeye na ilinde na nyumba yake, lakini madam anashindwa kujizuia mbele ya mchizi. Muda kadhaa, wakati kadhaa, anamshawishi kumpa vigezo vikubwa sana ambavyo mchizi anashindwa kuviepuka, mlinzi wa geti anashindwa kuvikwepa. Madam anamwomba mlinzi amtoe auti. Madam akirudi amelewa, anapolewa, madam anaomba ama anamtaka mlinzi amzagamue bwana ama amlizishe. Wakati mwingi, muda mwingi, madam anasema kwamba yuko ndani peke yake, yupo mpweke, hivyo anahitaji kampani ya mlinzi, lakini mlinzi akija ndani, madam anamforce afanye naye mapenzi. Kivipi? Kwa nini yani? Issue ipo hivi. Ananiua, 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 Susan nitetee, ananiua. We vipi vipi vipi? Huyu shoga yako ni mshenzi sana, shoga yako ameniibia bwanangu, shoga yako anatembea na mume wangu, yaani mume wangu anaacha kutoa pesa nyumbani, anaacha kutoa matumizi nyumbani, yote anampa umshenzi. Shoga yako anatembea na mume wangu. So Susan anamtetea kinoma ni Gina kumwambia kwamba basi msamehe, yaishe, nitamfunza shoga yangu atajirekebisha. Lakini pia Gina anaomba msamaha kwa kutembea na mume wa mtu, anaomba msamaha kadri iwezekanavyo, anaomba msamaha kadri anavyoweza, anaomba msamaha sana kwa bi mkubwa huyu, na anasema kwamba hatorudia. Bi mkubwa anamwambia kwamba ukirudia nitahakikisha natenganisha kichwa chako na kiwiliwili. So bi mkubwa amewasha moto kinoma, yani mfano hakuna yani. I say Gina haamini kama amepona, anamwambia shoga yake funga mlango vizuri asije karudi akaja kaniua. So mchizi huyu hapa huyu alikuwa ajui kama mkewe amekuja pa nyumbani kukiwasha moto. So Gina yeye apendi ushari, hataki ushari. Yaani demu mzuri kama huyu, demu mkali kama huyu, then apate kesi ama apate romance za kutembea na mume wa mtu kweli, tena mpaka ashikiwe panga mkononi. Mshikaji anakuja ajui kama mkewe alikuja. Gina anamfukuza, hataki kumuona wala kumsikia kuja hapa nyumbani kwake wala kusogelea nyumbani kwake. Mshikaji aamini kama anafukuzwa, lakini Gina yuko serious kinoma kwenye kumfukuza mshikaji. Mchizi amekuwa msumbufu kinoma ni. Gina akaamua kutafuta mlinzi ili amzuie yule mshikaji akija pale getini asiweze kuingia ndani, na sio mshikaji tu, amzuie hata yule mama ambaye alimletea ushari kutaka kumtenganisha kichwa pia na kiwiliwili, pia rumors kama hizo zisije zikatokea nyumbani kwake. Hivyo akaamua kutafuta mlinzi ili azuie vitu kama hivyo ama mabalaa kama hayo ambayo yatakayotokea nyumbani kwake. So mshikaji ameleta CV za ulinzi, na kwa bahati nzuri bwana Gina amezipokea, amezisoma na amezipenda pia. Anamwambia kwamba CV zako nimezisoma, kikubwa tu naomba nafasi ya kuziidhinisha hizi CV zako ili nikupe kazi kwenye geti langu. Mshikaji tayari kashaanza kazi, kapiga proper kinomani, kavalia nguo zake za kiulinzi na rasmi sasa anachukua majukumu rasmi ya kiulinzi. Anaomba tu idhini mbele ya madamu, na madamu anamwambia kwamba rasmi sasa nenda getini uanze kunilinda. Huyu mshikaji sijui vipi, sijui kwa nini na sijui imekuwaje mpaka amepita getini, na sio kupita getini tu, amekaa kama vile kwake, yani ameshika remote ana play kwenye TV. So Gina anakuja anamshangaa kivipi, kwa sababu gani, imewezekanaje mpaka amefika hapa? Lakini mchizi anasema kwamba mimi nakupenda na kuhitaji mla maisha yangu, mke wangu sio kitu. Lakini bibi anamwambia kwamba naomba toka nje, mimi uzuri wangu, shepu yangu, muonekano wangu sio mtu wa kugombania mwanaume, yani sipo kifo, sipo tayari kutishiwa amani kwa sababu mwanaume. So Gina anamforce mshikaji atoke nje, lakini mshikaji ni kama hataki. Mshikaji anaforce kinoma tena anaforce mpaka kumshikashika, kumkumbatia, lakini Gina anaanza kupiga kelele, anapiga kelele za kutosha, ananibaka, ananibaka. So mlinzi anakuja kuja kutenda kazi yake. Alipofika hapa aulizi, inakuwaje nataka kubaka mwanamke? Inakuwaje nataka kubaka bosi wangu? Ah, wewe kama nani? Wewe ni mlinzi tu, unataka uishie getini. Lakini mshikaji anasema kwamba toka nje brother, na kuheshimu, tuheshimiane, nipo kazini kwangu. So mshikaji anarusha ngumi, anaporusha ngumi Ramsey yuko vizuri kinomani, anamshika vizuri, anamkwida vizuri, anamkaba vizuri, kisha anamtoa nje bwana. Kazi imepata mfanyakazi. Baada ya Ramsey kukamilisha kazi yake vizuri, anarudi ndani. Baada ya kufika ndani, anampa pole madam na anamwambia madam, da samahani bwana. So mchizi tu aliniomba kistaarabu na mimi nikajua kwamba kwa ustaarabu tu na ustaarabu wa mshikaji. So akaingia ndani, lakini madam anamwambia kwamba usimuingize mtu ndani ama asiingie mtu ndani mpaka ruhusa yangu ama mpaka idhini yangu. So mshikaji anampa pole madamu wake kumwambia kwamba samahani na naomba haitojirudia tena hii moment.
Leo hii bwana, madam amesikia njaa. Madam kusikia njaa akatoka nje, kisha akamwagiza Ramsey amnunulie vyakula, akamnunulia chakula kizuri ambacho mchana huu madam atakula na tafurahi. Lakini bwana Ramsey hakununua chakula kama alivyoagizwa, bali alinunua viungo vya chakula kisha akaja kumpikia madam. Madam akauliza kwamba kwa nini unajisumbua? Kivipi unajisumbua? Mimi simekuagiza tu kanunue chakula. Lakini Ramsey anasema kwamba madam tulia bwana, chakula cha kupikiwa mgawani sio kizuri. Chakula kizuri ni chakula cha kupika wenyewe. Lakini madam anasema kwamba wewe unaweza kupika kweli wewe? Wewe kazi yako si ulinzi. Lakini Ramsey anasema kwamba madam, wewe unijui vizuri pande wangu wa pili. So tulia, ngojea nikutolee maanjumati makali hapa, nikutolee chakula kikali. So Ramsey kweli amepika. Baada ya kumaliza kupika akaja mezani hapa akamletea madam chakula chake ambacho alichopika bila hiana, kwa furaha kubwa sana. Madam akafunua chakula na chakula kilikuwa kinanukia kinoma, yani kinanukia mfano hakuna. So madam akaonja, avonja akasema oh, ni kitamu sana. Rafiki yake Susan anakuja, anapokuja anamuuliza kwamba shoga yangu, sasa hivi unapika? Akamwambia lakini mimi sipiki, anayepika ni mlinzi wangu ndo ameamua tu kunipikia. Akamwambia kwa hiyo mlinzi wako anakulinda getini mpaka anakupikia. Amesema nilimwagiza tu chakula lakini mwenyewe amependa na amenipikia. Lakini chakula kitamu sana. We, yaani unasifia chakula chopika mlinzi? Acha hizo bwana. Inakuwa jamaa kwa sifia chakula achopika mlinzi. Lakini Jina anasema kwamba amepika vizuri, chakula kitamu. Basi bwana shoga akamwambia kwamba basi kama amepika mlinzi kwa chakula, chakula kiwezi kwa kitamu na kwa chakula kibaya hakina utamu wote. So huyu Susan kama vile ana usuda fulani hivi na mlinzi kwa mbali sana, taratibu sana zimeanza kuonekana. Leo hii bwana Jina yupo anaandika CV za kazi, kila akiandika CV lakini anaona kama vile proposal yake haijakaa sawa. Ramsey anakuja na kumuuliza kwamba madam, vipi una kazi gani sasa hizi? Mbona umekaa kinyonge sana hapa tangu muda mrefu na kuona? Akachungulia akaona unaandika proposal kuomba kazi. Lakini madam, hivyo voandika mbona kama vile haiko vizuri sana. So mimi hapa najua jinsi ya kuandika proposal nzuri ya kuomba kazi. Ndio maana mimi nilikuandikia proposal ya kuomba kazi ikawa nyepesi kuomba kazi. Jina akasema we masuala yako ya ulinzi huku unaelewa nini? Lakini mshikaji akasema kwamba madam, licha ya ulinzi tu mimi na kiwango kikubwa sana, pia na elimu kubwa sana. Sema ndo vile tu sasa hivi masuala ya elimu yamekuwa hana thamani kivile, ndio maana tunaenda kazini. Lakini mimi nimesomea masuala ya business administration, kwa masuala ya kuomba kazi kwangu mimi sio masuala makubwa, sio masuala magumu. Basi madam akamwambia kwamba basi sawa, haina shida, kama ndo hivyo njoo unisaidie, njoo nione unavyoandika, kwa sababu kama utaandika vibaya si nitaifuta. Da, Ramsey bwana amefurahi kwa kubwa sana kupewa nafasi ya kumsaidia kuandika proposal madam bwana. Kaja ikamilika, akamwambia kwamba madam, si unaona chuma hiki hapa hiki? Na kweli madam alipoangalia hata proposal yake ilikuwa mbaya. Kisha akamwambia I say, kumbe wewe nje ya ulinzi una fani kubwa sana kwenye masuala mazima kuandika proposal, kumbe unajiweza, kumbe una vyeti vyako vimekaa ndani, basi unafanya kazi ya ulinzi. So mshikaji anasema kwamba usijali madam, usiwaze madam, kama kuna shida nyingine utaniita, ila hiyo ni babu kubwa sana. Na kweli bwana Jina akiangalia proposal yake na proposal ya mshikaji, proposal ya mshikaji ni kali zaidi. Jina anamwambia Ramsey kwamba kuna mgeni wangu yupo njiani, so akifika getini sitaki mambo mengi, nataka tu umpokee kwa furaha, kwa amani, kisha umkaribishe ndani. Mgeni ni huyu hapa. Huyu mshikaji anaitwa Aloni. Aloni yeye ni mpenzi rasmi wa huyu bibie, ni mpenzi rasmi wa huyu madam. So Aloni yeye ni dokta ambaye yuko Marekani na leo hii amerudi bwana Nigeria. So Nigeria kama kawaida yake amekuja kwa mpenzi wake, amekuja kumuona mpenzi wake, amekuja kumtembelea mpenzi wake na amekuja kumuona chuma yake. So Jina kwa furaha kubwa sana, kwa amani kubwa sana, yupo na mpenzi wake, wanaongea na mpenzi wake. Kisha mpenzi wake anampromise kwamba kwa sababu sijakuona siku nyingi, kwa sababu hatujakuwa pamoja siku nyingi, so baadaye nitakutoa out. Kwa mama mtu jiandae ili nikutoe out. Baadaye hapa hii mshikaji alimpromise mwanamke kumwambia kwamba baadaye itabidi tutoke out, lakini hapa Jina amejiandaa kadri iwezekanavyo, anapiga simu sana, lakini Alon hakuconfirm wala hakureact issue nzima ya kutoana out. So Ramsey anakuja kumuuliza hapa, vipi madam, mbona kinyonge sana? Muda mrefu sana naona umejiandaa kama kutoka, lakini unashindwa kutoka. Lakini Jina anasema kwamba ilikuwa nitoke out na Aloni, lakini Aloni amenongopea. Na si mara moja Aloni kunongopea. Aloni mbele yangu ni mwongo mwongo sana. Mlinzi akamwambia kwamba kwa sababu umejiandaa na safari, basi haina shida, kama itawezekana hata mimi naweza kukupa company ukaenda uko unapoenda, ama ukatoka out yako na siku isije kuharibika na siku isije kawa disappointed mbele yako. Jina anakubali ombi hili la Ramsey na anaamua kumpa nafasi ya kutoka naye out. Wameenda out, wametoka out, lakini kumbuka adui wa out Ama moment kubwa kwenye out ni kunywa pombe na kulewa. So hapa Gina amekunywa pombe kinoma, amelewa kinoma kwa sababu ana stress, mpenzi wake amemzingua, mpenzi wake amemchanganya. So madam alipofika, Ramsey anataka kumpeleka chumbani, lakini madam akamwambia kwamba subiri kwanza, kwa nini unataka kunipeleka chumbani? Mimi nataka kuongea na wewe, nataka tubonge, nataka tuzungumze hapa hapa. So wewe ni kijana mmoja mbavu sana, shababi sana. Hivi una mke kweli wewe? Lakini Ramsey anakuambia kwamba mimi sina mke, mimi sina mke madam. Wewe una mpenzi? Kabla mimi sina mpenzi. Sasa kwa nini bisho kama wewe, handsome kama wewe, alafu una mpenzi? Wakati mimi binti mzuri pia na mpenzi, lakini mpenzi wangu mimi ananitesa na ananichanganya. So Ramsey anamwambia kwamba wewe bosi wangu bwana, hebu jiandae kwanza, uende chumbani kwako ili ukapumzike. Unaonekana umelewa sana, so unaongea maneno ya kipuuzi mbele yangu. Unasema mimi sijalewa na akili timamu. Unaona akili timamu kweli? Hebu unaangalie, kaza macho yako, ukaza macho yako, inaonekana kuna uongo mbele yako, lakini Gina anasema kwamba sio uongo bali na hisia mbele yako, na hisia na wewe. Bwana, ni noma sana. Hapa Gina anampiga busu ama anampa Lomas Ramsey bila uoga wala mashaka namna yote, mpaka Ramsey aamini kwa Gina kumpa moment kama hii.